Kubwa la msingi ni huduma za jamii. Hao watu 1000 watoto wao watapeleka shule wapi? Watapata huduma za afya wapi? Huduma za soko zitakuwa wapi? Nyumba za ibada zitakuwa wapi? Hayo ndio mambo makubwa ya msingi, na ndio maana upimaji holela holela mimi naupiga vita sana, na bahati nzuri wenye viti wangu mko hapa, mnajua katika ziara zangu nimeendelea kulisema hili. Nachotaka tufanye upimaji wa ujumla. Kama ni mtaa, tunasema mtaa mzima tunapima, kama huo ni Mwaninga, Madeje, Vumilia Ukooni, Mkamba, tunapima mtaa mzima. Tusipime ekari 5 5. Tuhakikishe kwamba tunatenga maeneo kwa ajili ya huduma za jamii. Na huduma za jamii inamaanisha shule, zahanati, masoko, stendi, maeneo ya nyumba za ibada, mahali pa kuhifadhia wale ambao watatangulia mbele za haki, ili kwamba kila kitongoji kijitegemee. Hiyo ndio Kigamboni ambayo naitaka kuiona mbunge wenu.
Kampuni yetu imejikita katika mambo mengi, ili lengo kubwa ni kuisaidia serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaendelezwa na wananchi hasa wanyonge wanapata tija ya makazi bora na kuondoa basi changamoto nyingi ambazo zilikuwa zikitokeza hapo nyuma. Wananchi wengi walikuwa hawawezi kupata fursa ya kukaa maeneo salama na kupata viwanja katika utaratibu ambao ni rafiki. Katika mradi wetu huu takriban viwanja 1000 tumeweza kuwapa wananchi, lakini pia tumeweza kutoa maeneo ya kijamii ambayo tumeungana mkono na serikali hii yenye kasi kubwa ili kuwawezesha wananchi hawa sasa watakaoweza kuwa wenyeji wa maeneo haya waweze kupata maeneo kama shule pamoja na soko pamoja na maeneo mbalimbali ya hospitali na pamoja na maeneo ya michezo. Sisi kama wadau katika sekta hii ya ardhi tumesikia na tumeitikia wito huu wa wananchi kutuunga mkono sasa kukubali kuishi maeneo haya, na tumeweza kutoa eneo takriban eka 6 ili kuweza kujenga shule, lakini pia tumetoa eneo la soko ambalo litaweza kuleta tija kwa wananchi ambao watakayekuwa wakazi wa maeneo haya. Hii imefanywa kwa uzalendo mkubwa. So kampuni yetu ni kampuni ya kizalendo, na mimi kama mkurugenzi nahakikisha kwamba naungana sambamba na serikali hii ya awamu ya tano ambayo ina kasi kubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Sina budi kurudisha fadhila ama faida ya sehemu ambayo nimeweza kuipata katika kampuni kwa kuzingatia sasa uitikio mkubwa wa wananchi ambao wameweza kutuunga mkono, na sisi turudishe shukrani kwa kutoa maeneo haya ya kijamii ili sasa wananchi waweze kunufaika na kupata maendeleo katika mradi wetu mbalimbali.